Mtazamaji, huyu ni NDONYA, shabiki mkereketwa, mtu wa kusini huyu. Ukimsikia Kiswahili chake kwa mbali, anang'atia kwa ndani kidogo. Huyu bwana Makonde, bwana Makonde hawana dogo. Kwa hiyo kizuri ni kwamba tumekutana naye mjini. Sasa nataka uniambie kitu cha pili. Awesu Awesu. Oscar juzi anasema huyu ndo MVP mpya kwenye mpira wetu wa nchi. Amepitia matatizo yale yote, lakini hajapoteza kujiamini. Amepewa dakika, anatoka sijui anatoka Joshua Mutale, sijui anatoka nani, anakwenda anafunga goli la video. Kwa namna kiwango cha Awesu Ali Awesu kinatosha kusema huyu ni mbadala wa Stephen Aziz Ki kwenye tuzo ya MVP msimu huu unaokuja, ama tusubiri kwanza ikolee moto?
Inawezekana. Awesu Awesu last man. Maestro, fundi mmoja. Tena mimi chochote nitampa maestro. Kuanzia leo inabidi inatakiwa aitwe Ronaldinho wa Bongo. Ikiweza kiwapendeza waandishi wa habari, ikiwezekana tumpe jina Ronaldinho wa Bongo.
NDONYA.
Kuna vitu anavifanya ambavyo alifanya yule mtu, japokuwa amfikii kwa asilimia zote 100, lakini at least asilimia 80 anamfikia. Kwa hiyo anastahili kumuita Ronaldinho wa Bongo. Ni mchezaji ambaye anajiamini, anajua anachokifanya. Ndio maana ndio pale pale. Ndio maana kama Awesu Awesu alivyoingia ni mchezaji ambaye anajiamini, ashajua kwamba mimi huu ni mpira. Hawa wachezaji wa kigeni hawa hawana miguu 12, ni miguu miwili hiyo hiyo, kichwa hichi kimoja. Kwa hiyo na mimi na kichwa hichi kimoja, miguu miwili, kimoja tu, hivi vingine baadaye.
Kichwa kimoja kumbe. Sasa twende tutafika. Kwamba wana kichwa kimoja, mimi na kichwa kimoja Awesu, kwa nini niogope?
Miguu miwili, miguu miwili, mikono miwili.
Tena mimi na rasa nimewazidi.
Na rasta, tena rasta mani. Ni mtu ambaye ana imani, ni mtu ambaye amepitia mengi, ana misukosuko, usiende, sijui fanya hivi, fanya vile, lakini akaona kwa mimi sasa hivi muda wangu kucheza Simba ushafika. Na kama muda kucheza Simba ushafika, na sisi tunasema hivi, muda wa kumtangaza mchezaji bora wa Tanzania ushafika. Na mchezaji bora ni Awesu Awesu. Hamna lingine. Yeah.
Kwamba Awesu Awesu anaweza kumpikwa Stephen Aziz Ki kaka taratibu NDONYA, au ndio ule ushabiki wako?
Aziz Ki ana mpira kumzidi Awesu Awesu. Mimi sio shabiki wangu. Kwani najuaga? Nyeupe nyeupe, nyekundu nyekundu, nyekundu nyekundu. Aziz Ki hana mpira wa kumzidi Awesu Awesu. Zaidi ya kumzidi nguvu tu. Kukimbia kama nyumbu basi. Lakini kuonekana kiufundi kwamba Awesu Awesu na Aziz Ki hana uwezo wa kumzidi Awesu Awesu. Hilo ukisema kwamba nguvu kimekimbia kama vile ng'ombe mami kata kamba, nitakwambia Aziz Ki ana nguvu.
Aziz Ki mfungaji bora unajua.
Hakuwepo watu kama hawa. Au nimekuambia Aziz Ki MVP walikuwa tu kama hawa, hawakuwepo Simba.
Aziz Ki MVP unajua.
Unajua hawa watu walikuwepo kule sehemu ambayo kidogo kuna shida fulani. Hata kama ukitoa pasi irudi. Ukitoa pasi umetoa. Jamani, tuangalie watoto hao, watoto wazuri. Twende mani. Ukiangalia pasi sawa, ukitoa pasi inaletwa. Sawa. Ukifunga goli inaeleweka. Kwa hiyo amekuja Simba, viongozi wenye utulivu, kuna bosi wa Afrika. Sio bosi wa magumashi magumashi, bosi wa Afrika ni tajiri yule. Kwa hiyo akifika hapa najua kwamba hapa nilipo sehemu sahihi na viongozi na tajiri. Kwa hapa ni kucheza mpira tu basi. Na sisi wana Simba tumemkubali kwamba Awesu Awesu ni mashine nyingine, ni gaucho. Haya wa Tanzania kwamba Awesu Awesu ni gaucho wa Tanzania. Hilo halipingiki, wamekubali ndio hivyo hivyo, wamekataa ndio hivyo hivyo. Halina mjadala tena.
Sasa Faisali yupo, unajua Faisali ndo anasema mchezaji bora zaidi kwenye eneo la kiungo kwa wazawa nchi hii. Anatajwa Faisali, anatajwa Mudathir Yahya basi kwamba hawa ndo wazawa wenye ubora wa kupitiliza kwenye msimu uliopita. Wewe unasema Awesu Awesu ni kiboko ya Aziz Ki. Yaani kwa hiyo Awesu Awesu ni kiboko mpaka ya Faisali na Mudathiri. Si ndio maana yako ndio kuna hiyo?
Faisali mpira naujua. Ila Faisali kule aliko kule ni changamoto. Faisali mpira naujua sana, ila Faisali hawezi kufanya vizuri, hawezi kupata mafanikio ya kutosha. Na mwenyewe analijua hilo. Mwenyewe analijua kwamba mimi hapa maisha yangu hapa nilipo hapa. Sawa, nakula nalala. Lakini mafanikio ya mpira hapa mimi siyapati. Kwa sababu kwanza timu yenyewe ile kwanza ukiangalia ni kama timu tu imeanzishwa. Lakini misingi ya timu haina. Misingi ya timu ni mashabiki ambao wanaipenda timu. Sio mashabiki wa kukodi, ni mashabiki ambao wanaipenda timu. Kwamba mimi ndio timu yangu. Nga! Timu yangu ndio hii.
Nga!
Nga! Yaani ukiamka Simba, Simba. Lakini sio uchukue vigoma. Kikini kikini kikini. Hakuna, pata mashabiki kwanza. Ile timu haiwezi kufanya vizuri kwa sababu haina mashabiki. Kwa hiyo Faisal analijua hilo.
Kwa Faisali aje wapi? Aende wapi?
So aende wapi? Nakupa sasa za chini ya uvungu, chini ya kapeti, Chini ya meza hizi nakupa sasa. Chini ya mchanga hizo nakupa sasa.
Faisal arudi Yanga.
Yaani ziko mbali. Sio au Yanga. Wewe chakula matapisho kinywani? Haliwezekani. Faisal wanambania leo kesho anataka kucheza Simba. Hilo nakupa na wajue na viongozi wa Azam wajue wambanie kwa sababu ana mkataba. Wambana anavyojua wao kumbana Faisal. Lakini wajua akimaliza mkataba pale tayari. Faisal akili yake sasa hivi ni kucheza Simba. Kwa sababu Yanga tayari hawaelewani kabisa na viongozi wa Yanga. Na Yanga yenyewe haitaki kabisa hata kuisikia. Kwa hiyo yule lazima apate timu ambayo yenye mafanikio. Hatakuja Simba. Kwa hiyo viongozi wa Azam wahangaike kumbana mtoto wa watu. Lakini Faisal iwe isiwe, iwe mwaka huu iwe msimu ujao, akibadili mambo yake tu ya Azam, Simba tunampokea. Na tunalijua na Simba tunalijua hilo. Na msimu imeshindikana kwa sababu tu ana mkataba. Ana mkataba na Azam ameshindikana kuja msimu huu. Lakini anajua nikimaliza mkataba wangu naliamsha hapa naondoka Msimbazi kwenda kulala, kwenda kuwakuta mashabiki ambao wa ukweli, sio mashabiki kubahatisha, mashabiki wa ukweli ambao nikiingia pale Simba pu followers trilioni 12.
Ka
Anajua, nimekwambia Faisal anajua nikiingia ndani ya Simba pu ndani ya sekunde 5 kutangaza tu bwana Faisal mchezaji wa Simba forward bilioni 12 sekunde moja.
followers hawezi kukataa hiyo nafasi.
Hawezi kukataa hiyo nafasi. Sasa kule ukiangalia followers zilizokuwa mpaka sasa hivi kwa Faisal 5 tu. Zaka za kazi, Hashimu Ibwe, Popati, kocha msaidizi na kocha mkuu. Basi.
Sasa nataka uniambie kwa Simba ya wakati ujao itakuwa ni Simba ya Awesu na Faisal. Sasa hiyo itakuwa Simba namna gani? Si Barcelona hiyo ya Bongo?
Hapo sasa natamani nichukue mchanga nijifukie chini. Maana yule yake nitakufa mimi. Yaani hiyo Simba ya Faisal, Mayele karudi.
Hamna hela. Kwa Mayele hamna hela. Mayele hamna hela.
Swala hamna hela ipo.
Hamna.
Yaani Simba naiona.
Yaani mchukue Mayele kutoka Piramidi.
Yaani Simba naiona Mavambo, Simba naiona Faisal, afa Wesu Wesu. Simba naiona Mayele.
Yeah.
Yaani Mayele kasharudi Tanzania hapa kwa sababu huku tayari kuna uchawi, hawezi kurudi tena. Anakuja kwenye mpira huku. Na kuna kwa tambania bania bwana hatumtaki, sio katufungia magoli 12 sio kwaje. Lakini mwisho wa siku ataongea Msimbazi. Na watu washamwambia bwana leo kesho tunakuhitaji urudi Tanzania pale. Uje kula ladha Simba. Tajiri mmoja kwambia yuko tayari akupe hata kiwanda kimoja uchezee Simba tu.
Mayele anaambiwa huyo.
Sisi tuko tayari tumwambie bwana jengo la Msimbazi pale chukua milango 10.
Achukue frame 10.
Yaani frame 10 zinaweza kwako.
Achukue hesabu.
Chukua hesabu tu pale.
Mayele huyu.
Wewe ndinye mpira. Sisi tuna uwezo kaka.
Yeye afanyaje?
Sisi tuna uwezo.
Adinye mpira tu.
Au ndinye mpira tu. Tuna uwezo huo. Sisi tuna uwezo wa Msimbazi. Hata kama tajiri hayupo, sisi tuna uwezo Msimbazi.
Ah, nyinyi mnataka nyinyi mkato.
Tunajiweza.
Uwanja mngejenga kule mzee wangu.
Sasa kumbe nini?
Unaenda kwenye uwanja wa watu mngejenga uwanja kama mnajiweza mzee wangu.
Masala ya uwanja bwana kuna changamoto kidogo. Mambo chini kapeti.
Lakini kwa Mayele mnampa kiwanda cha Mo.
Yule
Mo anampa kiwanja cha juisi kimoja.
tunampa kiwanda cha juisi kimoja, alafu hao wengine akina Wesu Wesu tunaweza kuambia chukueni mlango miwili miwili pale Msimbazi. Kule kwa zetu hamna kitu. Kule labda utakuta vyura tu na maji mengi basi. Hamna issue yoyote.
Hamna hela mle.
Hakuna kitu.
Hakuna biashara.
Kwenye hela huku ukisikia Msimbazi ndio pale. Ukisikia Jangwani maji maji. Msimbazi ndio pale. Hujapita Msimbazi, hujafika Dar es Salaam.
Kwa hiyo tunamaliza hapa, ili jambo tutakuwa limeisha kwamba MVP wa msimu huu tushamuona ni Awesu Awesu. Aziz Ki anamshinda Awesu Awesu nguvu tu.
Yeah.
Faisali yuko Azam hana raha.
Yeah.
Furaha yake ni siku moja kucheza Simba.
Ndio.
Na Mo atamfanyia kufuru Mayele kwa kumkabidhi kiwanda cha juisi kile cha Vingunguti au kule cha kule Bombomu Shwalami. Aambie bwana kijana chukua finya hapa, alafu kina Awesu wanapewa frame mbili mbili pale, si ndio? Nataka umalize hapo.
Wakati Mayele anashuka, anapewa kiwanda. Kuna mchezaji anaitwa Mpanzu, naye anatakiwa asimamie.
Elia Mpanzu wa Jones wa M50 M15.
Yule ni meneja wa pikipiki na bajaji.
Anapewa Elia Mpanzu
Anapewa kazi. Wewe ni miliki umeneja wa pikipiki na bajaji Tanzania mzima.
Tanzania nzima. Hiyo jeuri ya Mo hiyo.
Jeuri ya moyo.
Songeza bwana. Akaamua.
Na akaamua safari.
Akaamua Mo.
Kaingia miguu yote. Na hataki masiara.
Bwana huyu ni Ndonya. Amenipa story hapo ya Awesu namna ambavyo anaiona. Sasa kwa sababu siwezi nikamwacha.